Unakwenda wapi? Naongea na wewe, unakwenda wapi?
Nachukua sabuni.
Mwenzako anakusubiri chooni. Fanya haraka. Nenda ukamwambie. Nimekwambia mwenzio anakusubiri. Kamalizane naye. Chukua maji, ingia nayo ndani. Wewe bibi. Fanya haraka.
Unajua kosa lako?
Eh?
Kosa lako unalijua? Hivi viatu. Hili ndio kosa ambalo wewe umelifanya. Hapa sisi hatupandi na viatu, hilo ndio kosa la kwanza.
Viatu tunaishia pale kama mimi nilivyovivua vile viatu.
Na wewe unatakiwa uvulie pale.
Kwa hiyo
Huyu ndio shemeji yako mpya aliyokuadhibu. Si bado na shemeji yako? Ndio ashakuadhibu.
Sasa huyo mtu amepiga makofi yuko wapi? Mbona anajificha?
Sio anajificha, unataka muone? Ah, vaa viatu.
Ah, mimi sivai ndugu yangu.
Vaa.
Ah.
Vaa viatu. Vaa.
Ah. Ndugu yangu, kwani usiniambie tena nije. Kwa kweli.
Twende basi kwa mwana shemeji yako ndani.
Ah, we.
Eh?
Basi na usiniambie nije tena. Sitokuja.
Uje.
Sitokuja mimi.
Panda basi mbele hapa juu.
Hapana ndugu yangu. Nakwambiaje Mbega? Usio karibia tena nije nyumbani kwenu.
Ah.
Bakini tu na nyumba yenu.
Na ubisha ukai. Nilikwambia muelewe. Unaona? Ubishi. Siku nyingine utakuja kuvunja miguu. Haya.
Ndugu yangu una moyo sana wewe hapo. Yaani moyo ulikopo na wewe sio moyo wa kuwepo nao mwanamke mzuri kama wewe.
Ama kweli. Yaani yule jamaa akupendi hata kidogo, na ndio maana anaweka uzito uzito sana wewe usifike nyumbani kwao. Wewe anakuambia kuna matatizo, matatizo gani ya kushindwa wewe kuingia basi? Yaani nashindwa hata kuelewa wewe unafeli wapi. Yule pale anapoishi kuna wanawake na ni wanawake wazuri. Wanawake hao hao mzee anatoka nao mle anawaonga. Sasa anakuambia kwake kuna changamoto ambayo wewe huwezi ukafika. Changamoto gani? Stuka.
Yeye ndo anaishi pale na ndo anajua kila kitu pale, kwa hiyo siwezi kumbishia.
Yaani unanifanya nicheke sana yani. Sasa wewe unasikiliza, kuna wenzako sisi tunaona. Wewe unajua wewe ni kama mtu ambaye amefunikwa hivi kwenye amefunikwa kama panya kafunikwa na beseni. Yaani hapo haujitambui, hauelewi na hajakuroga hapo. Anakupa hela, anakupa hadi tu utakuja kwenda uende. Yule pale anapokaa mwenzio hamna changamoto yoyote, anakudanganya tu. Kuenjoy ana enjoy wenzio. Yule mwenzio pale ana wale wanawake anawagaramia, wanapendeza safi. Wewe anakupa hela nini hapo? Jichangamshe mjini hapa.
Hata anayekaa nao pia wanazungumza pale kuna shida, wenyewe wanavumilia tu.
Yaani Nana mwenzio umndani dalili za kufa nishaanza kuziona.
Kwa nini useme hivyo?
Yaani hata sijui nianzie wapi kukuambia. Yaani kitu kilichonitokea leo. Hivi unajua kwamba mwenzio mimi leo nimefanya mapenzi na msukule?
Umefanya mapenzi na msukule? Imekuwaje?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi imekuwaje. Kwa kifupi sijui nini kimetokea. Ila mimi leo baada ya kuamka asubuhi nimekuta nimelala na yule jamaa. Kiufupi mimi mambo ya undani yamenichosha. Hata nilioifikia sasa hivi, yaani natamani hata kufa.
Useme hivyo Nazma.
Sio kwamba nisiseme hivyo. Hebu fikiria kufanya mapenzi na msukule. Kufanya mapenzi na msukule. Hivi kirahisi rahisi binadamu gani ambaye anaweza kitu kama hiko?
Yaani unanichekesha sana, unanipa furaha sana. Yaani kwanza nimeanza kukusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa stori yako. Na ndio maana nakwambia wewe una moyo. Hamna kitu chochote. Ila wanawake ambao wapo katika ile nyumba, mwenzio wale anawapenda. Na wewe ungekuwa anakupenda, ungeenda, ila hakupendi, kakuweka kama spare tire. Wewe mtoto mzuri kama wewe. Wewe unashindwa kujiongeza hata ukatoka hata na mimi. Ndio maana ukaambiwa kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Wewe unapewa ahadi tu. Afu kuenjoy na enjoy wengine kule. Yaani unafeli. Mtoto mzuri kama wewe size yangu mimi. Yaani ilibidi uwe na mimi mtu kama mimi yani, umeona? Wewe size yangu. Wewe unafeli. Kama vipi, fanya exchange, badilisha, achana na yule kitambi tambi, njoo kwangu. Tujenge maisha. Yaani kazubazubaa, mtoto mzuri kabisa size yangu pale, sinaruka naye kidogoli wewe pale. Alhamdulillah. Mimi nikimpata mtoto mzuri kama huyo. Oa, jiji lote linataka mjue ili babeki, afu simwachie 3,000. Huyo mchumba anapewa 12,000 hela ya kodi, afu kila Jumamosi anapewa hela kwenda Kariakoo shopping.
Ishakuwa ya moto sasa.
Yaani kwa kifupi sasa hivi najiona kama sio mwanamke tena. Yaani najiona nipo nipo tu.
Pole sana rafiki yangu. Maana sina kingine cha kukupa zaidi ya pole.
Yaani hata nikitembea naona kama mwili wangu upo utupu tu, sina chochote.
Najua unavyojisikia. Unaumia. Mimi sina kingine cha kukupa zaidi ya pole. Na mimi nishaanza kuogopa.
Nimeanza kukumbuka maneno ya dadangu. Aliniambia atanisaidia na nilimkataza. Lakini inabidi tu nimtafute nipeleke kwa mtaalamu mwingine.
Hivi unadhani ukifanya hivyo ndo utaliepuka hili?
Nahisi hivyo.
Nikupe pole kwa mara nyingine rafiki yangu.
Asante.
La, mimi na imani tutayavuka tu haya majaribu.
Doli. Doli. Wewe shemeji. Shem, mbona nakuita hata kunizingatia hamna? Una haraka, unaelekea wapi?
Yaani shemeji, mguu naenda kwa mbega huko huko leo.
Toba. Kwa mbega unaenda kufanya nini?
Yaani leo kitaeleweka. Leo, yaani tena leo nimejipanga vizuri. Sisi anajidai na wewe mwanamke wake kamficha huko ndani. Yaani leo naenda kufumania shemeji yule kimbwili utakuja kusimuliwa. Yule anijui vizuri mimi ananichukulia poa. Yaani leo nimejipanga, hata nimejipanga vizuri.
Mtume.
Akili zangu vizuri anijui, yani jui hata kidogo.
Shemeji, naomba nisikilize. Tafadhali, tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Naomba huko usiende. Kwa sababu kitu ambacho tutachoenda kukutana nacho huko.
Yaani sasa mimi nataka niende nikaone hicho ambacho mnanizuia mimi. Nataka niende nikakishuhudie kwa macho yangu. Hivi mnafikiri huyo msichana namuogopa?
Shemeji.
Shemeji, mimi ni mbaya. Mimi ni chizi, yaani mimi ni chizi. Huyo mwanamke leo ataenda kutafuta hospitali hakuna kumpeleka. Yaani leo sasa utawatangazia majirani wote shemeji, umenielewa?
Mimi naondoka.
Sawa. Kwa hiyo sasa umeamua kumwachia mwenyewe mume wangu?
Mimi nimeona ni bora tuliache tu. Kumbuka ulinusurika kufa na kiumbe ambacho hakijulikani. Sasa kuna haja gani ya kung'ang'ania? Hebu jaribu kuhurumia hata maisha yetu basi.
Hapana mume wangu. Tumwachia vipi swala mwenyewe? Na isitoshe yule mimi ndugu yangu.
Yeye mwenyewe kashakwambia. Hili tatizo tumwachie mwenyewe. Kwa nini tung'ang'anie? Wewe huoni tatizo hapo? Mambo mengine hata kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Kama mlengo ashasema, niachieni.
Hapa Doli.
Subiri.
Doli, Shem. Mungu eh. Hii ndio inaitwa gusa, achia twende kwao. Kitacho kukuta huko. Haki ya Mungu utajilaumu sana ni kwa nini umeenda. Bora usiende huko. Shem. Hey. Eti ameenda eti. Haya, tajua mwenyewe. Mimi simo.
Tapambana mwenyewe. Kuna haja gani sisi kung'ang'ania? Hebu tumwachie basi.
Na kwa hivyo lakini ukueleza yote bado utakujua unielewa. Usifanye hivyo bwana.
Yaani kwa nini ahurumii maisha? Kwa nini tusijihurumie?
Hapana mume wangu. Ili swali linatuhusu. Isitoshe mimi yule ndugu yangu. Je, kwa ndugu yako ungemwacha mwenyewe?
Hata kama. Kumbuka tushaambiwa haya matatizo ni kwake. Hapaswi kuingilia na mtu yoyote. Kwa nini tusumbuke? Kwa hili hapana, mke wangu. Ni bora tumwachie tu mwenyewe apambane nalo na tujue mwisho wake ni wapi. Ikitokea kutokea, tutajua tufanyeje.
Kwa hiyo basi mpaka litokee. Likisha kumpata tatizo kubwa tutashughulika nalo, si ndio? Sio hivyo. Kuwa naongea hata kidogo mume wangu. Ah, hiyo sio vizuri. Na mimi sipo tayari kabisa.
Naomba nisikilize. Basi utake kunielewa. Ila kwa hili pambana nalo mwenyewe. Kwa sababu mimi nishanishinda. Mimi naenda.
Ndio kwa hayo. Tia.
Doli. We Doli. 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 Hebu tulia basi kwanza, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Hebu tulia basi kwanza. Tuliza pressure. Subiri sasa nikuelezee ni nini kile ambacho kinaendelea. Sawa? Hebu subiri. Subiri. Unajua kwa sababu? Haulijui? Kwa sababu ni hivi viatu. Sisi hapa tupande na viatu, viatu mwisho pale. Sawa? Sasa ubishi wako ndio umefanya mpaka kuja kupigwa. Tulia upige.
Kwani hicho ni nini?
Umepigwa. Sawa? Na huu hilo swali lako unalouliza litatupoza, tutakuja kupigwa wote. Sawa? Hapa sio sehemu ya kuongelea. Sawa? Haya, twende tukaongee. Hebu tulia. Vaa kwanza viatu.
Mbega, mnaishije pale?
Doli, hilo swali unaloniuliza unajitafutia matatizo mengine. Sio, unanielewa? Ile nyumba ina matatizo makubwa sana. Na ndio maana nilikuwa nakuzuia wewe usifike pale. Sikuwa nakuzuia eti kwa eti kisa na mwanamke. Alafu kitu ambacho haukijui, mimi pale ndani sitaki kuingiza mwanamke wa aina yoyote yule. Yaani sitaki kuingiza mwanamke. Na pia hutaki kupanda na viatu pale. Sio, unanielewa? Na vile vile hautaki kumshauri mtu yeyote ambaye anakaa mule ndani kumshauri kuhama. Ukifanya hivyo vitu ni sawa sawa unajitafutia matatizo na wewe.
Sasa si wame tu hapo.
Mama yangu.